Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Poa.
Good. Sasa umependeza sana usiku wa leo.
Asante.
King Great.
Asante.
Okay, bwana, Swahili Flix ni platform mpya ambayo imekuja kuwasaidia nyie wasanii wa movie. Wewe kwanza unaizungumziaje impact yake toka imeanza hadi sasa hivi ilipofikia hapa?
Impact ya Swahili Flix ni kubwa sana kwa sababu ni application ambayo imekuja kwa utofauti ambayo inasaidia wasanii wote, sio kwamba wasanii wa movie tu, hata muziki pia. Kama akiwa na project yake ambayo anahitaji iluke, kama amekosa sehemu anaweza akapeleka Swahili Flix. Kwa hivyo wametuwekea platform kubwa ambayo tutaonekana kimataifa zaidi, kwa sababu ni application ambayo mtu yeyote yule anaweza akawa nayo mkononi na akatazama matukio yote yanayoendelea.
Mahaba marhaba. Mimi nilikuwa nahitaji kujua hivi wakati ile movie inafanyika na mapenzi yalikuwa yanaendelea au ilianza movie akaja mapenzi kati ya wewe na Mlela?
Kiukweli ni kwamba alianza mapenzi ndio tukapata idea ya kufanya kazi.
Ilianza mapenzi ikaja movie. Bwana dada Ebi, bwana inasemekana una kitumbo. Vipi? Mambo tuweke sawa leo bwana, kwamba ni kweli?
Kama unavyosikia na kama unavyojua, of course nina kitumbo. Kwa nini weke nisifiche sasa? Unajua mimi sikutakaga niseme kabisa kama ninayo, lakini mwenye nayo ndo kanifanya niseme, sina jinsi. Yaani huko aliko anajua anapasuka.
Sasa tunajua hivi mtoto huyo bwana baba yake ndo kama hivyo, mna misunderstanding. Vipi kuhusu hicho kiumbe kinachotoka hapo, kwamba utampenda au kwa sababu baba yake ndo hivyo na mtoto naye eh?
Hichi ni kiumbe cha Mungu. Na kila mtoto anapozaliwa lazima anakuja na baraka zake. Kwa hiyo siwezi nikasema namchukia mtoto, nitakuwa mimi mwenyewe nafanya makosa. Kwa nitampenda tu, sina jinsi.
EBITOKE siku ile katika kaugomvi kale inakaa kuna hasara ilitokea pale, vipi ulipei au ilikuwaje ile?
Mimi nilipe? Mimi? Yaani ngaipe dola 5,000?
Eh bwana,
Siwezi kaka. Yaani mwenye tukio ndo alipe, sio mimi.
vipi kuhusu wigi?
Kuhusu wigi, alafu kuna eti hicho kinyani kinachojiita Beyonce eti kinajifanya oh wigi nimenunua milioni 4, milioni 4. Yaani wigi la sijui la 20,000 Kariakoo ndo niambie milioni 4. Kaka, yaani kwanza katika watu ambao wanavaaga vitu cheap ni yule dada. Ni yule dada. Kwanza ananuka. Yaani siku ile ile wigi ilivyotoka nisikia harufu kali sana ambayo ilinitia kichefuchefu, alafu nilikuwa na mimba. Umeelewa? Alafu pili, dada ni mbaya, nywele haoshi. Hii unajua ni uzuri tu wa hapa. Alafu vitu wanavyotumia cheap. Mimi siwezi kutumia vitu cheap na ndio maana unioni mimi navaa mawigi. Mimi nabana nywele zangu kama hivi lakini natoa hela. Navaa suti zangu kama hizi. Angalia sana nayovaa kaka. Mimi navaa vitu simple lakini expensive. Umeelewa? Kucha zangu mimi nimeweka 100,000. Yaani kila kitu unachokiona hapa kimelipiwa, viatu vyangu nini, suti yangu. Lakini anaenda kununulia vitu vya 20,000, sio vitu vya 10,000. Alafu anajifanya milioni 4, milioni 4 ya baba yake. He, hana uwe uwezo.
Ebi, uliposti video katika mtandao wako wa Instagram ukiwa unalalamika kwamba watu wanakuataki kwamba wewe ni mbaya sijui nini. Ilifikia vipi hadi ukafika kote huko? Kwa sababu ni jambo la kawaida kwa star kufanya vitu kama hivyo.
Zidi hata kama ananiambia mimi mbaya, mimi sio mbaya. Mimi ni msichana mrembo na ninayejielewa.
Sure.
Watu wasinisemeseme mimi mbaya. Hamna mtu Mungu amemuumba yeye mbaya. Kila mtu Mungu kamuumba kwa mfano wake, umeelewa? Kwa mtu anavyoniambia mimi mbaya, sio kama na mind. Ila anataka tu aelewe kwamba mimi sikutaka niumbwe mbaya. Hiyo ni Mungu tu ndo kaniumba hivyo. Afu hawanijui mimi naishije. Yaani unajua kuna watu wananiboa, wanajifanya wananijua sana, wanajua maisha yangu. Wakati hata hajui hata sehemu ninapokaa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sipendi sana mtu anayejifanya ananijua sana. Kwa mtu akijifanya anajua sana mimi namsema. Umeelewa? Kwa watu wanaokaa wanasema wenyewe waniseme watachoka watakoma. Nao wakina Juma tena huyo Juma asinisemeseme sana maana yake ndo ananichambaga.
Juma Lokole
Juma Lokole anachamba huyo na vichambo vyake hivyo yeye. Anachamba kama mwanamke jamani.
yuko hapo siku ya leo.
Yuko wapi?
Yuko hapa
Ah, yupo bana. Kama
Okay, lakini pia usiku wa leo hapa Beyonce yupo na Mlela yupo. Hatutegemei muda
Kaka Beyonce sema kichawa tu ni chawa kwa sababu ananuka kunguni. Yaani hivi kaka umekaa ukamsikia. Yaani kwamba kwapa lake linanuka. Kwanza ngoja nikwambie, yule ni mke wa mtu. Mlela kaiba mke wa mtu. Kama ulikuwa hujui, mke wa mtu bwanake yuko Zanzibar. Kaiba mke wa mtu.
EBITOKE anatusanua kwamba Beyonce alikuwa ni mke wa mtu.
Ndio, ana boyfriend wake yuko Zanzibar. Kwa Mlela ndo kaiba. Kwanza wewe Mlela hana lolote. Wewe unaibaje mwanamke wa watu? Kwani asingetubaki na mimi hapa? Yeye ndo anaenda kuiba mwanamke wa bwanake, analalamika, alinidia mimi, oh sijui nikamwambia wewe acha na mimi kwanza, mimi na stress zangu. Wote hawana maana. Yaani Beyonce sijui anayejiita Beyonce wa Mavi huyo na bwana wake wote hawana akili. Akili yao ni hiyo. Moja.
Hivi ni kweli kwamba ulikuwa unamlea na Yusuf Mlela?
Kaka nimemlea yule brother. Unafikiri ana kitu basi? Ana hata kitu. Yaani ni kama upepo tu napepea pepea, ni dandia dandia.
Bwana kamkubwa hapa katugusia, shemeji yetu ametugusia kuhusu swala la ndoa. Vipi ni una lipi la kukazia juu hapo?
Ndoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi nikakwambia oh nafunga naye ndoa. Kesho akiamka akanigeuka, wanaume nyinyi hamueleweki hata kidogo.
Hebu sema naye bwana, sema naye, sema naye bro.
Ah bana, ndio nishamwambia amueleweki. Unaniambia sio utafunga ndoa, utafunga ndoa vipi? Wakati mimi mwenyewe hapa ni cha upepo. Kesho ukiona matako huko utataka. Mimi nitakuamini vipi? Lazima niamini. Yaani hapo naingia na kiatu cha mguu mmoja babu. Nikiingiza yote nitaumia, nishachoka kuumia. Kila siku mimi naumia. Mimi nani mpaka niumie? Eh? Na sasa hivi yani mkiniumiza, mimi nadili na wewe. Si wala sidili na mtu yoyote. Mimi na wewe. Mama mapenzi ya kwanza kuulizana hawa mimi sitaki. Kwanza sikubali kuni. Afu kwanza nikwambie tu kitu hicho kimoja, sikupendi sana. Nafikiri nakupa moyo wangu wote, sikupi. Yaani kama unataka eti bia anatembea, nakupenda kidogo. Yaani ukinizingua dakika moja nakuacha. Jua hivyo tu mwenzangu. Pole sana.
Umesikia hiyo shem?
Maira pole.
Bwana mimi nashukuru sana kwa time yenu.
Karibu we, usijali.
Okay, shukran sana.
Tuko sawa bro.
Okay, bwana hii ni Umoja TV. Tulikuwa na EBITOKE hapo pamoja na shemeji yetu. Bwana wamefunguka, wamezungumza mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu. Hii ni exclusive kabisa ndani ya Umoja TV. Presenter wako kila siku nisome tu kama Codax.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulu.